Waache wasichana wasome. Hilo lilikuwa dai la viongozi wanawake wa Afghanistan ambao wanaishi uhamishoni, ambao walizungumza na Umoja Mataifa wiki hii. Nahid Farid ni mwanachama wa zamani katika bunge la Afghanistan.
Today marks the 34th day that Afghan
Leo tunaadhimisha siku ya 34 kwa wasichana wa Afghanistan kupigwa marufuku kuhudhuria masomo ya sekondari. Mauaji holela yanaendelea, kunyongwa hadharani, kutokomeza kabila moja, watu kukatwa viungo. Mauaji ya watu wengi yanafanyika nchini Afghanistan hivi tunavyozungumza.
Tangu Taliban ichukue tena madaraka nchini Afghanistan mwishoni mwa mwezi Agosti, wanawake wa Afghanistan wamekuwa wakiingia mitaani wakidai kundi hilo la Kiislamu liwaruhusu kurejea makazini na kuwaacha wasichana kurejea shule kama walivyoahidi. Hadi hivi sasa Taliban inawaruhusu idadi ndogo ya wanawake kufanya kazi kama vile wakunga na wauguzi, na wamesema watawaacha wasichana kurejea shule kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Katika kikao maalum cha Umoja Mataifa siku ya Alhamisi, waziri wa Uingereza wa masuala ya Umoja Mataifa Tariq Ahmed alikuwa na ujumbe kwa Taliban.
The Taliban's interpretation of Islam. So let me address the Taliban quite directly.
Hebu niizungumzie Taliban moja kwa moja. Uislamu unatoa haki kwa wanawake, hauwaminyi. Uislamu unatoa elimu kwa wote, sio tu kwa wavulana, lakini kwa wasichana pia. Uislamu unazungumzia kuziwezesha jamii zote, kuwalinda walio wachache na sio kuwakandamiza.
Wanawake wa Afghanistan wanataka kiti kwenye meza. Asila Wardak wa mtandao wa wanawake wa Afghanistan anasema,
Please do not talk about me in these discussions.
Tafadhali msinizungumzie mimi katika majadiliano haya. Fungueni nafasi kwangu mimi na wanawake wengine viongozi wa Afghanistan kuzungumza moja kwa moja na Taliban. Hivyo ndivyo utakavyojumuisha kwa vizuri kabisa wanawake katika mchakato wa amani na usalama pamoja na miradi ya misaada ya kibinadamu. Tupe kiti kwenye meza, msituweke pembeni.
Katika Umoja wa Mataifa, wanawake kadhaa viongozi wa Afghanistan wameonya kuhusu haja kubwa ya hali ya kibinadamu nyumbani kwao na kusema wanawake wasiwe tu wanufaika wa misaada, lakini pia viongozi katika usambazaji. Fauzia Kufi ni mbunge wa zamani katika bunge la Afghanistan.
It is imperative that the UN
Ni muhimu kwamba dai la Umoja wa Mataifa kuwalinda na kuwajumuisha wanawake katika kila hatua ya usambazaji wa misaada na misaada ya kibinadamu, kuanzia upangaji mpaka utekelezaji na kuwa wapokeaji.
Kwa sasa wasichana wanaruhusiwa tu kuhudhuria shule ya msingi nchini Afghanistan, na katika kesi nyingi walimu hawajalipwa mishahara yao kwa miezi miwili. Khadija Riami, VOA, Washington.